Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Diana mwana wa Pastor Elisha Kabambi. Nipo na
Joshua mwana wa Pastor Elisha Kabambi. Tunakaribisha kuna semina ambayo imeandaliwa na baba yetu Nabii Elisha Kabambi kutoka kanisa la Ebenezer Gospel Church hapa Kilimanjaro, Moshi mjini. Semina yetu ambayo imeandaliwa na mwana wa Nabii Dr. Elisha Muriri, naye si mwingine ni baba yetu Pastor Elisha Kabambi. Ameandaa semina hii. Kama mnavyojua, Mungu anapomtumia baba yetu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Tumeshuhudia kuna watu wengi wamekuja wakiwa na matatizo mbalimbali, wakiwa na magonjwa sugu, wakiwa wamefungwa na nguvu za giza, lakini Mungu wa baba yetu Pastor Elisha Kabambi, tunachojivunia ndani ya madhabahu yetu ya Ebenezer Gospel Church ya kwamba Mungu wa baba yetu Pastor Elisha Kabambi ni Mungu anayetenda papo kwa papo, ni Mungu wa majibu, ni Mungu anayejibu maombi, ni Mungu anayefungua watu zaidi. Tumeshuhudia watu wa matatizo mbalimbali wakifanikiwa. Tumeshuhudia watu waliokuwa biashara zao zimefungwa na nguvu za giza, lakini kupitia baba yetu Pastor Elisha Kabambi wamefunguliwa na wameokolewa na kazi zao zinakwenda sawa sawa.
Tumeona watu waliokosa watoto kwa muda wa miaka mingi, lakini baada ya kufika hapa madhabahu ya Ebeneza na kuombewa, wamepata watoto na wananyonyesha kwa furaha kubwa sana.
Tumeshuhudia Mungu akitenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida, lakini kupitia madhabahu hii Mungu ameweza kuwasaidia watu. Maana kuna watu walikuja na magonjwa na Mungu akaenda kumfungua. Hivyo napenda nikukaribishe na wewe ambaye unatutazama na kutusikia popote pale, kuwa kuna mambo ambayo yamekufunga, lakini Mungu wa madhabahu hii anaweza kutenda na anaweza kufungua kupitia baba yetu Pastor Elisha Kabambi. Karibu sana popote unapotazama na unapotuona.
Tout le monde, on y va. Woo! Toke, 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 halage chimbamo, halage bya Yesu. Woo! Yesu. Gloire. Lisusu.
Na pia tumeshuhudia pale jijini Mwanza mambo makubwa yakifanyika kupitia mwana wa Nabii Elisha Muriri ambaye ni Pastor Peter na ndiye mgeni wetu mahali hapa. Pale Mwanza kuna vitu vikubwa vimefanyika. Kuna watu walikuwa wanasumbuliwa na vitu vikubwa, magonjwa sugu, matatizo mbalimbali, lakini Mungu aliwafungua kupitia huyu baba yetu Pastor Peter wa pale Mwanza ambaye ndo mgeni wetu wa siku ya leo hapa Moshi kuna semina yetu hii. Sasa ninakukaribisha wewe unatazama, usikose hii semina. Si ya kukosa, ni semina ambayo ina nguvu za Mungu, ni semina ambayo ina mtembeo wa Roho Mtakatifu. Hivyo usikose, utafunguliwa nyanza mbalimbali, kila sekta kuna maisha yako itakwenda kuguswa. Unayesumbuliwa na uchumi, unayesumbuliwa na magonjwa, unayesumbuliwa na shida mbalimbali, amini ya kwamba kupitia Mungu wa baba yetu Nabii Elisha Muriri utafunguliwa kupitia wana wa Nabii Elisha Muriri. Karibuni wote. Je, unajua kwa nini mambo yako hayaendi?
Je, unajua kwa nini mambo yako hayaendi?
Kwa sababu ya taarifa unazozipata, lakini ni afadhali wewe ambaye umepata taarifa njema juu ya ukombozi wa afya yako, juu ya ukombozi wa maisha yako kupitia neno la Mungu, kupitia nguvu za Mungu, kuliko yule ambaye anasikia taarifa za kwenda kwa waganga, taarifa za kutoa kafara, taarifa za kuua familia yake ili kupata utajiri. Lakini wewe unakaribishwa tu kwenye semina na neno la Mungu kwa ajili ya kufunguliwa na neno la Mungu ambalo utatoa sadaka, utamuua ndugu yako, hutafanya maagano yoyote mabaya, bali Mungu atakufungua kwa neema yake. Ninakukaribisha kwenye hii semina, usikose. Ni semina inakuhusu wewe, ni semina inayohusu ukombozi wa maisha yako, ni semina inayohusu ukombozi wa familia yako. Ni kesho semina yetu inaanza, usipange kukosa.
Ni kesho semina yetu inaanza. Usipange kukosa.
Ebenezer Gospel Church ni Majengo Spring Source.
Ebeneza Gospel Church ni Majengo Spring Source.
Tumekuja airport kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu, nabii wetu Pastor Peter Dadi Onesmo kutoka kanisa la Ebenezer Gospel Mwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio tuko hapa airport kwa ajili ya kumpokea.
Nini wakazi wa Moshi wategemee kutokana na mapokezi haya ambayo mnafanya kwa mtumishi wa Mungu?
Yaani wajiachie kabisa free free, maana yani hapa mambo ni fire. Welcome daddy, tunakusubiri sana, tunakukaribisha sana Moshi.
Tumekuja kumpokea baba yetu Pastor Dadi Onesmo kutoka Mwanza Gospel Church Majengo. Karibuni sana, tunawapenda sana, karibuni mjumuike nasi.
Hapa uwanja wa ndege tumekuja kumpokea baba yetu, nabii wetu Pastor Peter Dadi Onesmo.
Pokea baba yetu.
Ndio.
Pastor Onesmo.
Ndio.
Kutoka Mwanza.
Karibu sana baba yetu mpendwa. Karibu Moshi,
Karibu Moshi.
Kumpokea baba yetu Pastor Peter Dadi kutoka Mwanza, amekuja kwa ajili ya semina kubwa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Wakazi wa Moshi, ninawaambia wengine wasiomjua Pastor Peter kwa jinsi alivyokuja kwa sasa hivi, na sisi wana Ebeneza wajitokeze kwa wingi kuja kwa ajili ya huduma ambayo baba atakuja kuifanya.
Mimi naweza kusema kwamba ni bahati kwetu sisi wana Moshi, kwa sababu Pastor Peter anakuja, kuna litakalofanyika kubwa sana kwenye kanisa letu la Ebeneza.
Haleluya. Nimwogope nani Mungu akiwa upande wangu? Maana wanaonizunguka ni wengi sana kuliko wa dunia. Hey. Twende. Nimwogope nani? Nani? Nimwogope nani? Nimhofu nani? Nimwogope nani? Akiwa upande wangu nani? Nimwogope nani? Akitembea nami nani? Nimwogope nani? DNA yangu ni ya Mungu. Nimeumbwa kwa mfano wake. Ukinigusa umemugusa yeye. Ukiniandama cha moto utakipata yeye. Nimwogope nani? Nani? Nimwogope nani? Nimuhofu nani? Nani? Nimwogope nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Karibu sana Moshi. Nini ambacho wakazi wa Moshi wategemee baada ya kufika?
Mungu wangu ni yeye yule jana.
Haya ni majira ya Moshi kwenda kubarikiwa. Nini kinachochelewesha mafanikio kwenye maisha yako ndicho watakijua. Watu wa Moshi wategemee kubarikiwa kwa sababu Mungu wa baba yangu Nabii Elisha Muliri hajawahi kushindwa.
Aliyeshusha moto ni yule yule jana, leo, hata milele.